Kila mtu anapambana na hali yake. Hata mimi napambana hapa, ta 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 nitoboe. Na wewe unanisikiliza kwa makini mpaka unanipiga yaani ile ni msongo ule unakufanya upige picha. Wote tuna misongo. Misongo hii, social turbulences, mawimbi ya maisha, wote tunayo hapa. Hakuna ambaye hana. Kama una msongo wewe ni dead body. Dead body ndani ya nusu saa haina msongo wote. Baada ya nusu saa ubongo unakuwa bado uko unapiga piga kazi, unasikia watu wanakulilia pembeni, hii amekufa, amekufa. Lakini ndo hamna coordination, sawa? Alafu baada ya nusu saa no msongo wote, fresh, show imeisha. Tunasubiri asubuhi njema au vipi? Na maradhi ya akili. Kwa sintofahamu hizi turbulent situations ni nyingi, wakati wa vita, wakati wa divorce, migogoro, hizo si turbulent situations, si ndio? Sio wote wanamudu hizi. Sawa? Kwa hiyo tunasema maisha ni risking and resilient. Maisha ni stress and coping. Maisha ndio yako hivyo. Kabla sijatoka asubuhi nakagua gari langu, maji nini, matairi vizuri, kwa sababu unaenda kujiriski barabarani. Maisha yako hivyo. Hata nyinyi wakati mnakuja huku sehemu ya kuchajia kata. Nataka siti ya dirishani. Yaani hapo kote ni michakato ya kupambana na stress za. Yaani unajipimia stress. Nataka siti ya dirishani. Sasa kama hakuna, hebu niambie aliyekata pembeni yangu ni mtu wa namna gani? Mzee mzee, kijana kijana, ni mtu gani? Yaani unajipimia stress, sio kakaa na mtu anakula mahindi, anakula kila kitu njia nzima na wewe huko dirishani. Sasa hiyo safari itakuwaje? Utakuwa uko jela. Kwa maisha ni stress and coping. Una coping mechanism dada yangu? Au unamwachia Mungu? Unamwachia Mungu nini? Mungu yeye yupo, anasema tazama niko pamoja na. Amemaliza. Alikuwepo pale wakati Yesu anapigwa mkuki na wale wauni, alikuwepo. Wewe unataka kumwachia Mungu nini? Yaani lazima ujihusishe. Kwa hiyo maisha ni msongo in general, iko hivyo. Mimi na tabu kama nini? Hata sisi tuna tabu, ila tumevumilia tu tabu zetu. Usitutangazie una tabu, na sisi tunazo. Tumetulia. Au ndio unataka kusema sisi ndio tunaosaidiwa na Bwana? Bwana yupi? Bwana akakupa mimi, mimi unitaki, unamtaka Bwana gani? Ake Bwana anakuletea watu kama sisi. Sisi hututaki. Sasa unataka Bwana yupi? Mbinguni lazima twende wachache. Mental disorder hizi ni conditions ambazo zinaathiri thinking yetu, zinaathiri feelings na moods, na mwisho tutakuona kwenye behavior. Hichi kitu ni chepesi sana nilivyokishika hivi. Baada ya nusu saa nitakiangusha, kitakuwa kizito. Uongo kweli? Usichukulie poa kitu chochote kinachotokea ambacho umekiona abnormal. Kikabili saa hiyo hiyo. Oh, tia, I will handle that. I will handle nini? Maliza show hapo hapo. Mliona ile picha, kuna mtu mmoja afisa usalama alimtia konde bwana mmoja hivi kule Arusha kwa anataka kushika jeneza la Lowassa. Mnaona wale walinzi wa viongozi wako standby. Ukishika tu simu, samahani nitakapokea kule. Wewe unawezaje kuvumilia mambo? Haiwezekani. Anaweza kuvumilia mambo mshaambiwa nani, si ndio? Wewe huwezi. Wewe huwezi. Kwa hiyo inaweza ikatokea very occasional kwa muda mfupi au ikalasti muda mrefu, na itaathiri the way ambavyo unarelate na watu wengine, na mwisho itavuruga functionality yako. Hatutakuona kwenye maisha na mambo yatakuwa magumu. Yohana 16 fungu la 33 anasemaje? Ulimwenguni mnayo nini? Jipeni nini? Yaani moyo huo sio huu hapo unaodunda. Yaani Yesu mwenyewe ashanawa mikono. Jamani, ulimwenguni mnayo dhiki, mimi nishanawa mikono, pambane na hali yenu. Mimi niko pamoja na nyinyi mpaka ukamilifu wa dahari. Nitakuja kuchukua kilicho changu. Amemaliza, ametulia tu, anawaangalia tu mnavotapatapa. Na ashakupa kila kitu. Ayamaliza. Kwa hiyo leo ukienda madhabahuni unataka kumwambia nini Yesu ambaye hajui kuhusu maisha? Anajua. Unajua Yesu, mimi nimefeli sana. I know, umefeli. Tena una disco. I know, una disco. Sasa itakuwaje? Ndio una disco sawa. Wewe sio wa kusoma, nenda kapige mambo ya VETA au kuenda na utajiri wako umekaa. Kwani kuna shida gani? Yeye ndo anabeba fadhaa zetu. Au Mungu haiwezekani. Nani kakwambia haiwezekani? Anajua.
Umepigwa tukio, sawa. Basi vumilia. Vumilia mpaka mwisho wa au unabisha. Ukibisha utabaki peke yako hapo. Kwa hiyo changamoto imekaa hivyo. Na mwisho tunasema epuka msongo usiokuwa na tija katika haya maisha. Mambo ni mengi. Pambana na hali yako. Simama njia kuu, pita hivi. Mbona hawanioni ndugu yangu? Watu wanajiponya nafsi zao. Ushasikia jiponya nafsi yako? Wewe unaelewaga nini maana yake? Washaambiwa jamani, ukigeuka unakuwa nguzo. Mmeelewa? Tumeelewa, atondokeni. Yule mama akaleta ujinga, kabaki hapo mpaka kesho tunamsoma, kageuka nguzo ya chumvi. Jiponye nafsi yako. Si ushapewa hizi habari? Wokovu ni bure. Tutakutana huko ng'ambo ya bahari huko. Kuna tutakao ingia, ingia tutakaobaki au vipi? Ila uwezo wa kuvuka tunao. Naomba watu watatu niingie kwa haraka sana kwa sababu hii kitu hii na dakika nilizopewa sijui itakuwaje. Watatu wako wapi? Au niwachague mimi? Fikra ya mwanadamu, human mind. Naomba watu watatu basi chapu hapa. Fikra ya mwanadamu ndani yake na mawazo, na mawazo ni mengi sana, tulishasema. Mawazo ni mengi sana, 12,000 mpaka 60,000. 60% ni mawazo hasi, si ndio? Hiyo fikra inaleta mawazo mengi sana, mawazo yanaathiri, inaleta emotions, tutakuona kwenye behavior. Na hoja yetu ya human mind tunakazia kwenye mambo makubwa matatu. Kwamba mimi ndiyo human mind. Mimi hapa tuko watatu. Kuna conscious mind, kuna subconscious mind, kuna unconscious mind. Sawa eh? Yote unayoyafanya ni present mind hapa, si ndio? Yote unayoyafanya katika present mind yanakwenda kuhifadhiwa katika nini? Yanapoa, yanatulia pale. Sasa kwa kuwa maisha yana uncertainties mbalimbali, yatatibuka, yakitibuka yanakuja kati. Yakija kati huyu anakuwa hayupo tena, anayefanya kazi ndo huyu. Na subconscious ndio ambayo ikiwa kazini wewe hujui kama iko kazini. Ndio maana mtu hata akiwa anaongea uongo yeye na nafsi yake, nafsi ya ndani si mkweli. Nafsi ya ndani inamwambia mwanangu hapo haiwezekani. Yeye anajaribu tu kuongea huo uongo nje. Unakuta mpaka hii inanyenyuka. Si mnaonage? Maana nafsi inachomoa. Mkiangalia zile movie za kiintelijensia wakikamataga mtuhumiwa wanamfunga electrodes, si ndio? Alafu wanapima pulse rate. Unajua ukiongea uongo mpaka mapigo yako ya moyo yanatikisika, kwamba mwanangu hii kitu inakataa. Kwa hiyo anamwambia bwana huyu anadanganya, huyo mkazie, kuna issue hapo. Tumeelewana huyu? Na huyu akiwa kazini wewe hujui. Hujui. Na toaga mfano sana kwa sababu ni mrahisi kueleweka. Kule nyumbani kwetu Gongo la Mboto mabomu yalilipuka. Sasa mimi sinawapigia simu, bwana vipi? Mama mmoja akaniambia Pasco hatari sana. Nilijikuta niko uwanja wa Taifa. Yaani conscious imerudi yuko Taifa. Ila hii ndo imempeleka Taifa. Si umenielewa? Yaani hapa likilipuka bomu hapa, wengine conscious itarudi, mpo sijui wapi huko. Chuma Kambako huko, sijui chini stendi kule. Yule daktari kwa anaongea afya ya akili anataka kashuka tu kwenye sijui kwa. Yaani conscious inarudi. Sisi tumeelewana? Kwa pambana uweze kuwa na conscious madhubuti, kuwa na present mind. Viingize vitu maridadi vikahifadhiwe, vitakuja kutumika wakati wa uncertainties zako. Maisha si yanapanda shuka nyingi. Kwa muda wote hichi kitu kinatibuka, kikija ya ujazayo moyo ndo yanakuja. Ndio maana kikitibuka, kama wewe una matusi mengi utatukana hadi mchungaji. Alafu conscious ikirudi, pastor samahani niligafilika nikakupa tusi. Sasa kwa nini usiboreshe hii? Na hii ndio inarani maisha yako kwa zaidi ya 80%. Hata wanaougua akili wanaougua ni hii. Ndio maana anaona yeye mzima, anaona nyinyi ndio mna matatizo. Yeye mzima. Na maisha yetu hapa yote inacheza. Hapa mimi naongea kuna wengine inabadilika badilika. Ndio maana nikasema kuna wengine mpo wapi lakini mpo hapa, lakini akili iko huko. Huyu bwana huyu tunampata kwenye mazingira mawili. Unconscious state.
Tukipata ajali ikagusa central nervous system, sitangua kwenye unconscious, ndio? Lakini kila siku tukiwa usingizini kwenye ndoto hii kitu inakuja. Mpaka Biblia inasema ndoto huja mara baada ya siku kuwa na mambo mengi, si ndio? Yaani yote unaoyawaza kutwa nzima yatajiimprovise, yatajileta kwenye ndoto. Ndio maana tunasema malizana na siku. Sisi Wakristo tunasema usali yaishe, Mungu akulinde, ulale salama, si ndio? Mindset imekaa hivyo. Lakini unalala ieleweki, mandoto yako atakuja wote tabu za kutwa nzima. Ndio maana wengine kwenye ndoto mpaka wanalia, wengine mpaka wanacheka. Sio mimi, samahani, watu mpaka wanaambia ataabika huyu. Yaani ndoto ni kama waves hivi, si ndio? Ila wengi hatuna hii waves kwa sababu ya maswaibu ya maisha. Yaani wengi tuko hivi, kuna kucha. Amekuaga vizuri, alamsiki alamsiki, akiamka asubuhi kanuna. Kuna ndoto zimemtoa kwenye kii. Akiamka hivi kweli sio kuna hela zangu zimeibiwa, ameota kwenye ndoto yake huko. Na ndio maana ukienda kwenye hoteli hata kule ambapo tumepewa kitanda kinakuwa vizuri, iko katikati, si mnaonage? Hakuna kelele, watu wanalala vizuri. Kwa sababu hii wave moja ikinyanyuka hii, kabla haijafika hapa kwenye piki kwenye unconscious, ambapo ndio unakuwa kwenye ndoto, ikianza kunyanyuka lazima uhallucinate. Si mangamungamu? Si mangamungamu? Yaani mimi naongea na simu na mtu yuko Dar es Salaam unajibu wewe. Si unajua inapokuwa? Mangamungamu. Na ndio maana mchana ufiki kwenye piki vizuri kwa sababu kuna kelele. Kuna mtu amelala hapa, nyie mnapiga story anajibu jibu vitu vyenu mnavyoongea. Afiki kwenye piki. Anakuwa katikati kwa hallucination inakuwa kubwa sana. Akifika kwenye piki pale sasa ndio yuko kwenye ndoto, mapigo ya moyo yanabadilika, ndio yuko kwenye ndoto. Hata unaweza kumbeba ukampeleka ajui. Ndio maana sasa bwana wewe muache huyo, ukimwamsha atakufa kwa sababu rhythm yake ya moyo ine mapigo ya moyo inaendana na hizo ndoto, muache. Utasikia mwingine anacheka tu, ndio hivyo anatembea kabisa. Mpaka wengine wanaenda kuosha vyombo, ni wewe kusikia. Wanafagia. Na ndio maana tunatia moyo. Muda wa kulala ni muhimu sana kwa sababu unakurejuvenate, kurudisha wewe kuwa sawa, si ndio? Kwa kitanda kiwe kitanda, sio kitanda ndo kuna makabati, kitanda hapo hapo, sijui huku nyuma kuna magudulia, vijana ambao hawajaoa ndo kabisa, nyinyi wanafunzi wa chuo nyinyi. Yaani mageto yenu nyinyi da yako bize. Maana mwingine analala na nyimbo za kulasini zile, akishika mkono hapa ndo sehemu ya volume ile t, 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 ndo hapa na ala nazo zote hizo. Kitanda kenyewe kiko ukutani sijui, si ndio eh? Alafu ukutani hapo kuna dirisha, ameweka vichelema vya sabuni hapo, ameweka soksi zake za Simba sijui na Yanga zinaning'inia hapo. Alafu kuna kamba imepita shwa mpaka mlangoni, ana makoti yake ya shule ya Sabato yamening'inia hapo. Mtumishi wa baba, makoti yamening'inia pale. Hivi huyo mtu anayechelewa kulala, chumba kiko busy hivi, kwa sababu unakuta mpaka saa 8 usiku, uniwekee hela yangu, analala hivyo hivyo, simu iko pembeni na Biblia, lesoni, kitabu cha nyimbo, roho ya unabii, asema wiki lazima nimalize selected message, amekimelala hapo, akiamka tu kiko pembeni hapa. Yaani unaona utulivu haupo. Hivi huyo mtu hallucination zake zikoje? Let's say itokee kama kuna upepo umepiga tu hivi, le pazia lake likacheza na koti likaruka hivi. Sasa anaweza akaimagine akahallucinate kuna mtu anamkaba. Sema kwamba kuna mauza mauza ili ghetto nitaama. Kumbe yeye ndo ana mauzauza. Halali vizuri, kitanda kiko hivi, huyo mtu utulivu utakuwepo? Ataama sana. Kwa hiyo sasa unakuta hayo yote yakitokea anashindwa kushamirisha hii. Akija hapa yani yuko wangu wangu tu. Tutatoboa. Uokovu bure huu utaupata uokovu bure. Mazoea hujenga tabia, mazoea hujenga nini? Kuanzia leo kuwa na mazoea mazuri. Acha kusema watu vibaya. Muda wote uwe na present mind. Muda wote uwe sasa hivi. Enjoy kinachoendelea sasa hivi. Hayo ndio mazoea atakayokujengea tabia madhubuti. Wakati wa taabu yako yatatibuka. Hivi nyinyi mshakuona mama mjamzito akiwa na ujauzito ndo kama na kisirani na mume wake? Unajua literally yale ni mambo yote ambayo alimfanyia yule mama yameanza kutibuka. So unajua ukiwa mjamzito emotionally unakuwa uko juu sana. Ujauzito unavuruga mengi.
Kwa sasa vikitibuka vya huku chini vinakumbuka ulivyokuwa unamkera yule mama, ulivyokuwa unamvuruga vuruga, kisilani kisilani, shule ya Sabato unajifanya wewe ndio unawahi sana, unamuacha kisa anachelewa kuamka. Yote yale mahasira yote yananyenyuka wakati wa ujauzito. Shangaa mpendagi mme wake huyo, anamfukuza kabisa. Wewe ukwai kuishi naye vizuri, sasa ndo vitu viko kwenye piki, utulie hapo hapo. Si tunaambia kila siku mtembee na wake zenu, mwende nao pamoja kliniki, mjao shule ya Sabato, hauji, unatangulia peke yako. Wanajichelewesha, wanajichelewesha nini? Waandae mje wote, wajichelewesha ndo nini? Ogesha watoto naye ogeshe huyu, ndo hivyo tuende wote. Si ndo utaratibu huo? Nyie hamjagundua siku hizi watu wakishakuwa wakubwa kidogo wanachukia chukia mambo ya kanisa. Tulishaongea. Nimepewa dakika chache. Nishapiga stori zake zote, nimemaliza. Watu wanagombania daladala. Yaani uko na best yako mnapiga story, mnaenda nyumbani. Daladala ikija, anaingia. Akiingia anageuka, samani kumbe nimekuzuia. Subconscious ilinyenyuka, ukasahau kama uko na mwamba mnaenda wote Gongo la Mboto. Ukajiponya mwenyewe nafsi yako. Mwamba akabaki. Kitu kikilipuka hapa, kitu cha Mbezi hicho mzee, mfikie masiala. Yaani unamwacha best yako, utaenda kupiga na nani story na daladala yenyewe unasimama mpaka unafika Kibamba. Ikilipuka hapo utaonana baadaye. Kwa nguvu ya subconscious ni kubwa sana kwa sababu hubeba na kuamua tabia yako, si ndio? Mazoea hujenga nini? Tabia. Napokwenda kumalizia, hii itakuja kuikazia baadaye. Katika maisha yote ambayo tunapitia, tunaweza tukazaliwa na vinasaba. Lakini mazoea ya mwanzo, early childhood experience zote tulivyolelewa, yatatengeneza kitu inaitwa core beliefs, imani ya msingi. Hiyo core beliefs itakuja baadaye kuathiri mawazo yako, itaathiri emotions, unavyojihisi itakuona kwenye behavior, itaathiri your body reaction, itakuona kwenye behavior. Kwa kuwa maisha huko mbele ya safari yana mambo mengi, yanapanda na kushuka. Ulimwenguni mnayo dhiki. Critical incidents ndo maisha yetu. Any critical incidents ikitokea kwenye maisha, core beliefs inaenda kuulizwa. Ujinga unaukumbuka? Anasema ujinga unaukumbuka. Tunaishije? Tunaishi kama kipindi kile. Ndio maana ambaye hakulelewa vizuri akatengeneza core beliefs nzuri, leo hii kwenye huu umri wa kushaubale na kuvunja ungo huu, hawezi kudive safely. Akipigwa kibuti na anataka kwenda kujiua. Akipigwa kibuti si fresh, unachukua mwingine. Kwani kuna shida gani? Huo ndio utaratibu. Baby ukiniacha najiua, jiue tu. Watu wachukue baby wako. Tutaikazia huko. Muda umeisha, nsiwakwaze viongozi. Namalizia tu vitu vichache. Kama unavyoona conscious mind inaingiza mambo machache, uko aware kiasi gani, vyote vinaenda kuingia kwenye subconscious. Mfano kwenye skills pale. Kwa ambao mnajua kuendesha gari, unakumbuka wakati tunajifunza kuendesha gari ulikuwa unatamani hata kuchungulia chini. Ila kwa kuwa ulifanya sana ukaa perfect. Yaani sasa hivi unaweza ukarudisha nyuma tukicheki kioo hapa na hapa, unarudisha nyuma speed sana kama dereva wa Ferrari. Afu unapaki. Wala uingize tena miguu chini. Kwa hiyo mazoea yanajenga nini? Subconscious inaenda kuvihifadhi, inatulia. Unajikuta unafanya tu. Na ndio maana kwenye taharuki yoyote mtu yote anaweza akasema lolote. Mimi sishangai. Mwingine anasema huyo wa ajabu. Sasa si maoni yake, ila sinajua sio wa ajabu. Fresh jioni sikia mtu anaenda kwake kuna ugomvi. Sasa kwa nini tupanikiane? Nani wa ajabu? Nitakukomesha ndugu yangu. Nini? Yes, kasema huyo ajabu au ni maoni yake. My opinion to you is not your problem, si ndio? Au ni maoni yangu. Uje mtu wa ajabu sana. Maoni yako mazuri. Siendelea kuishi. Kuna ugomvi. Abaki hivyo hivyo. Na hii ndio kweli yote. Nadhani baadaye tukipata muda tutaongea zaidi. Kabili vyema mawazo yako. Tumeelewana ndugu zangu? Kabili vyema sana hisia zako. Tumeelewana ndugu zangu? Kabili vyema sana tabia yako. Lakini tabia yote inaanzia kwenye mawazo, na kwenye mawazo yanaanza kwa kuwa na present mind, kwa kufurahia kinachoendelea. Dhamiria leo kuwa bora, dhamiria leo kuwa mwema, dhamiria leo kujifurahia. Nafsi yako uipende, self compassion, uizungumze vizuri. Usituambie sisi we mzuri, jiambie tu mimi mzuri moyoni. Utuambie sisi we mzuri utakuwa unatengeneza tatizo lingine. Katika maana nzima ya msongamano wa mawazo wote tunao, fikiria kuhusu msongamano wa magari yenye foleni ndefu sana barabarani. Sasa fikiria kuhusu mawazo yako ambayo yaweza kuwa katika heka heka nyingi katika fikra zako. Na watu wote tuna mawazo hapa.
Mbona unijibu? Sasa siko kwenye mambo mengine ya kujibu wewe kama nani? Ndio maana mimi nikiwapaga watu namba yangu nawaambia bwana, mimi ukinipigia simu nisipopokea nitumie message. Kwa sababu kuna wakati sijisikii kupokea simu ya mtu yoyote. Na mambo yangu napambana nayo hapo, nitarudi. Na kwa nini nipokee simu yako kwenye simu yangu? Inawezekana vipi? Sina mambo. Napokea au nisipokee? Bibi mbona unijibu? Sasa bibi wa watu ametongozwa na watu 200. Na wewe ndo mtu wa 200. Wewe si utajibiwa Januari mwakani wewe. Utulie hivyo hivyo. Endelea kutuma makesha inbox. Makesha inbox. Baby umeona? Ameona ndio. Anaendelea bado kupangua akubaliane na nani? Wote nyinyi mnamwekea foleni hapo atatoboaje? Na muda wangu umeisha, tusimame tuombe.
Tuombe. Yale ambayo kwa kupitia mtumishi wako umeweza kutufundisha, tunaomba uweze kutusaidia tunapoenda kuyafanyia kazi, yaweze yakafanya kazi maishani mwetu. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.